Tukisonga mbele ni kwamba kamanda wa polisi wa trafiki jijini Nairobi Joshua Omukata leo ametangaza ratiba ya kufungwa kwa barabara wakati wa mbio za mwaka huu za marathoni za Nairobi Standard Chartered zitakazoandaliwa tarehe 31 mwezi huu. Mbio hizo zitawashirikisha wanariadha 2500 kutoka humu nchini na mataifa mengine yakiwemo Uganda na Ethiopia.
Na waandishi wa habari huko Carnivore hii leo, mkuu wa mbio za marathoni Peter Gitau ametoa wito kwa wanariadha kujitokeza kwa wingi kushiriki hafla hiyo, lakini pia alitaja kuwa mbio hizo zitawashirikisha wanariadha 2500 peke yake.
COVID is still with us, as we know, and we've taken a lot of input from these two ministries and their representatives on how to make sure that this year's event is not only successful but also safe.
Gitau pia alisema kuwa mwaka huu wataandaa marathoni ya kiteknolojia ambapo wachezaji watashiriki kwa njia ya simu na yatafanyika kuanzia tarehe 25 Oktoba hadi tarehe 31 Oktoba. Ili kuhakikisha usalama kwa wanariadha, kamanda wa polisi wa trafiki wa Nairobi Joshua Omukata alisema kuwa idara ya trafiki ya Nairobi imeandaa ratiba ya kufungwa kwa barabara ambayo itasababisha trafiki kwenda na kutoka barabara ya Southern Bypass kutoka saa 6 hadi saa 7 mchana tarehe 31 Oktoba mwaka huu.
Unlike other years, Standard Chartered Marathon was being performed along Uhuru Highway. But this time round, the event is taking place along Southern Bypass. I want first of all to appreciate and thank the designers who made that choice to Southern Bypass to avoid Nairobi Expressway construction, which is ongoing along where this event was being performed during the previous years.
Sehemu za kuanza na kumaliza mbio hizo ni kwenye uwanja wa Carnivore na vitengo vya mbio vitakavyoandaliwa ni pamoja na kilomita 10, kilomita 21, kilomita 21 zitakazoshirikisha walemavu na kilomita 42. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.